Ule utii mbele ya nini? Mbele ya Mungu. Namna gani tunaweza tukawa watii mbele ya Mungu? Kesi ya kwanza tutasema ni kumjua Mungu zaidi. Nikisema kumjua Mungu zaidi, inamaanisha kwamba Mungu yeye yupo. Yaani Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele, yeye yupo. Kumjua Mungu zaidi kwa maana gani? Tuweze kujua upendo wa Mungu, tuweze kujua yale ambayo ameshatuumbia nayo, maana kwenye kitabu cha Yeremia kinasema kwamba najua mawazo ni waziao ninyi, mawazo mema ya kwamba tumaini hata siku zenu za mwisho. Lakini pia Yeremia bado anazidi kusisitiza kwamba nalikujua kabla sijakuwa kwenye tumbo ya mama yako, nalikuweka kwa nabii nini wa mataifa. Kwa maana Mungu alishatujua sisi kabla hata hatujawekwa kwenye matumbo ya mama zetu. Sisi kazi yetu ambayo tunayo ni kujua yale ambayo Mungu ameshayafanya tayari nini kwa ajili yetu. Upendo wake, anavyotuona, thamani tulionayo, anavyotuona thamani yetu. Tukijua ule upendo wa Mungu kwetu, inamaanisha na sisi pia tunaweza kuanza kuelewa taratibu, tunaweza kuwa tayari kuweza kufuata ile maelekezo ambayo Mungu anakuwa nini anatupa, na ili sisi tuweze kuyafanyaje, kuyatii. Uweze ukamtii muda mwingine mtu ambaye humwelewi, humjui, ila utii unakuja pale kama unamjua yule anayekupa maelekezo. Unajua uwezo wake, unajua nguvu zake, unamwamini yule mtu, ndipo unaweza ukafanyaje ukaenda. Na kwa Mungu wetu ni vile vile, tukimjua yeye tutatii, kwa sababu tunajua, tuna assurance, tuna uhakika kutoka ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu anakuwa anatushuhudia ndani, hiki ni Mungu kasema, hata kama haki make sense kwenye akili zetu, lakini tunajua kwamba hili Mungu amefanyaje, amesema. Yes. Kwenye